Singida hawa wapo kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na ni mabingwa wa CECAFA Kagame Cup msimu uliopita na sasa wapo kwenye CECAFA Kagame Cup kwenye kundi B, eh?
Wanaenda kutetea.
Wapo na Singida na Simba huko na timu nyingine.
Na mnyama.
Tumeungana na Masanza Hussein hapa live.
Jamus.
Atatuambia yupo wapi na anatusikiliza kupitia masafa gani.
Hussein we.
Vacation imeisha.
Hussein,
Naam. Leo naona umezungukwa na wazee wa Nongwa. Na wasanii wa Mbali hapa.
habari ya asubuhi.
Si asubuhi kwema, kumekucha, tunamshukuru Mungu.
Sahihi kabisa. Salama Singidani au upo mjini?
Singida kwema, nimeingia hapa jana kwa sababu leo tarehe 15 wachezaji wanaanza kuwasili kwa ajili ya kuanza kambi ya maandalizi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tumelazimika kuja mapema kwa ajili ya kuwapokea. So, unajua kuna wengine ni wageni.
Sahihi kabisa. Na hapo hapo ndo kwenye utamu naambiwa wageni wapo na wengine wanaondoka. Kwanza wageni hawa ni kina nani? Maana Singida kwenye eneo la skauti mmeshindikana. Nyinyi ni mabingwa kabisa wa misimu yote.
Ya wageni wengine katika hao wageni ni wageni tu kwa Singida, lakini sio wageni wa ligi yetu, ni wachezaji ambao wametoka klabu nyingine za hapa hapa ndani.
Oh. Mm.
Lakini wapo wageni pia kutoka nje ya Tanzania.
Mm.
Nani na nani, muda wake bado, lakini muda si mrefu tutaanza kureveal majina ya wale ambao wameungana nasi, lakini pia kuna ambao wanamaliza mikataba, hatuna nia ya kuendelea nao, nao pia wataondoka ndani ya timu yetu, tutatoa taarifa yao pia.
Mm.
Kwa hiyo tuvute subira, tukamilishe hawa wanaokuja wote kwanza. Tukishakuwa tayari, siku si nyingi tutaanza kureveal majina yao, lakini pia tunaenda Rwanda, so itakuwa ni fursa kwa mashabiki na wadau kuanza kuona sura mpya ndani ya timu yetu.
Ah. Mosi Nduwumwe ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa sana kuondoka Singida na inasemekana ndani hapa wamemtafuta wamemkosa. Rada zikoje hapo Singidani? Mmepokea simu na huko nje ambapo wamemuita, nasikia mambo ni makubwa makubwa, pesa ni nyingi sana. Ni kweli Masanza?
Unamwongelea top scorer, top scorer wa msimu uliomalizika Mosi Nduwumwe.
Mm.
Kwanza mpaka sasa bado ni mchezaji wa timu yetu Singida Black Stars, lakini ni ukweli usiopingika kwamba zipo ofa tayari zimeshakuja na zimekuwa zikichambuliwa na ofisi ya mtendaji mkuu kuona ipi ambayo ipi, kwa sababu kusema kumbakisha mchezaji kwa ofa zilizokuja uongo.
Okay. Mm. Oh.
Ya ofa ambazo zimekuja kusema kweli zimetuweka majaribuni.
Mm.
Ni ofa nono, na tunafahamu pia uelekeo wa Singida Black Stars ni ushindani pamoja na biashara. Kwa kwenye eneo la biashara, kwa ofa ambayo imekuja, kwa kweli katika ofa zilizokuja mojawapo imekuwa ni best offer na ipo kwenye kuangaliwa angaliwa. Pengine huenda mambo yakienda vizuri tukafanya biashara kubwa kwa mara nyingine tena, kwa sababu si mara ya kwanza Singida kufanya biashara kubwa.
Mm. Mm.
So tutatoa taarifa yake pia kama kutakuwa na lolote tukifikia mwisho katika hayo majadiliano yanayoendelea, nitatoa taarifa, lakini ni hofu mashabiki wa Singida Black Stars, mashabiki wa soka Tanzania.
Mm.
Singida hata ikitokea timu nzima ikaletwa ofa tukauza wachezaji wote, tuna uwezo wa kusajili kikosi kipya na tukaonekana hakuna kilichopungua, kwa sababu tuna uwezo wa kusajili vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Sisi ndio timu bora kwenye eneo la usajili hapa Tanzania na hatuna shaka hata kidogo. Yoyote atakayeondoka tunaweza tukapata mbadala wake.
Okay.
Naam.
Masanza, kwenye hayo maeneo ambayo mnasajili kuna eneo la goalkeeping, maana yake kulikuwa na msukosuko sana wakati msimu unaendelea kwenye eneo hilo. Mmoja akasimamishwa, mwingine akafanyiwa sub, kaomba radhi na vitu vingine vya aina hiyo. Mtasajili eneo la goalkeeping?
Swali zuri sana. Kimsingi tumefanya maboresho makubwa sana kwenye kikosi na moja ya eneo ambalo tumeligusa pia ni eneo la goalkeeping. Tayari kuna usajili umeshakamilika kwa 100% na katika watu ambao wanaripoti kambini leo atakuwepo huyo golikipa mpya ambaye anaripoti kambini, lakini usajili bado unaendelea kwa sababu dirisha liko wazi na mazungumzo mengine yanaendelea kwa wachezaji wengine ambao hatujamalizana nao.
Mm.
Kwa huenda tukafanya maboresho makubwa kidogo kwenye eneo la goalkeeping, lakini kimsingi kila department kwenye kikosi chetu imefanyiwa maboresho. Kuna ambao tumeanza upya kabisa, lakini kuna maeneo mengine ambayo tumeongezea nguvu.
So tusubiri taarifa ya usajili itakapokamilika, basi watu watapata kufahamu ni maeneo gani ambayo tumeyaboresha zaidi.
Anakuja kwa basi au nani, mmemzungusha kwa ndege kidogo?
Sasa mtu hata kama yuko Tanzania sasa hivi huduma ya ndege zinapatikana kaka. Unaweza kukata tiketi tu ya Tanzania akaja.
Ah, basi tumekuelewa Massanza.
Lakini kimsingi usajili wa ndani tumefanya, goalkeeper ambaye mpaka sasa hivi tumeshamalizana naye ni goalkeeper wa ndani, lakini goalkeeper wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, amekuja kuungana nasi, ila tunambakisha pia mlinda mlango wetu Metacha Boniface Mnata.
Okay.
Watasaidizana hapo, na kama kutakuwa na nyongeza nyingine pia tutakuwa imara zaidi eneo, kwa sababu tuna mashindano mengi tunashiriki msimu huu.
Inasemekana Ladack Chasambi anajiunga na Singida Black Stars kutokea Simba. Taarifa hizi zimekufikia na ni miongoni mwa watakaowasili leo?
Majina atatajwa mengi kwa sababu ndio kipindi chake, dirisha liko wazi. Kumbuka nimesema hapo kuna wengine hapo wataanza kutengeneza tetesi za uongo ili kuwatengenezea soko wachezaji wao. Mtu akiona kumbe mpaka Singida wanamtaka na Singida wanajua kusajili, watu wanaweka hela mezani. Lakini nikijibu swali lako, of course Ladack Chasambi ni miongoni mwa vijana wa wachezaji wazuri sana kwenye ligi yetu ya Tanzania. Hakuna timu ambayo haitamani kuwa na mchezaji mwenye kiwango kama Ladack Chasambi. So interest tulikuwa nayo kama klabu, na kama mambo yataenda vizuri huenda akawa sehemu ya kikosi chetu msimu ujao.
Sawa. Kuna story kwamba Singida nyinyi mnajenga timu za wengine kwenye ligi. Hii inawasikitisha somehow ama ndo lengo lenu kubwa? Kwa sababu mnanipa wakati mgumu sometimes nikikaa kwenye upande wa pili hapa studioni.
Sasa hapo nazungumza kama Irene mtangazaji au mshabiki kindakindaki wa Singida Black Stars.
Hapa nataka nifahamu kama mdau wa mpira.
Sijajua dhana ya kusema kujenga timu za wengine inalenga nini hasa.
Kwa sababu wanasema mnagawa sana wachezaji au mnauza sana au mnatoa sana wachezaji. Hata Mosi hapa kama usingesema ofa ni ya kimataifa imekuja nono, watu walifikiri kwamba msimu huu asingedumu ndani hapo klabuni kwenu, huenda tungemwona mitaa ya Kariakoo.
Hapana, sisi maamuzi yote ambayo tunafanya huwa yanatanguliwa na tathmini ya kiufundi. Na mwanzo kabisa wa mazungumzo nilizungumza, sisi tuna uelekeo wa aina mbili, tunafanya biashara lakini pia ni washindani. Ndio maana pamoja na yote Singida Black Stars imeanza kuchukua mataji. Singida Black Stars inaingia hatua ya group stage kwenye michuano mikubwa barani Afrika. Unaweza ukaona kabisa hali ya ushindani ya timu. So sisi hatujawahi kuathirika na maamuzi ambayo tunafanya. Na kuhusu kutoa sana, sio kweli. Sisi tunatoa kidogo tu, tunarudisha kwa jamii kidogo sana. Lakini kwa kiasi kikubwa huwa tunafanya biashara na imekuwa ikitulipa. Ukitazama list ya wachezaji ambao tumewauza ni wengi zaidi kuliko ambao tumefanya hizo offering na nini. Ukitazama wachezaji kama kina Benjamin Tanimu, kina Arthur Bada, kina wengi sana ambao tumewauza katika masoko makubwa, lakini wengine ndani hapa Tanzania tumeshauza. Kwetu mambo yanatuendelea vizuri, na hiyo inatupa jeuri kwa sababu tunajua kusajili. Tunajua kusajili, kwa hiyo tuna uwezo wa kupata wachezaji wazuri, tukifanya biashara tunaweza kufanya replacement pia.
Sowah vipi, anarudi kwenu?
Maana hapo kwanza nicheke.
Semaji.
Jonathan Sowah ni miongoni mwa mastrika bora sana ambao ligi yetu imewahi kuwashuhudia. Alifanya kazi nzuri sana akiwa na timu yetu, na tulivyomtoa kwenda kwa mkopo, bahati mbaya sana hakuweza kushine huko alipoenda, pengine ni mazingira, inatokea kabisa kwenye football. Lakini kwa kujibu swali lako, mimi hapana kujua mpaka sasa. Tusubiri tuone kama atarejea, itakama ni mipango ya kiufundi itahitaji arejea, atarejea, kwa sababu Singida ni nyumbani kwake pia.
CECAFA pesa mmepewa Massanza ama bado na mmejiunga tena kushiriki CECAFA?
Mnaenda kwa Malikauli.
Ila upete.
Bana, ishu ya CECAFA bana, ndugu zangu, niwaambie ukweli, bao la asubuhi. Kwanza tumethibitisha tunashiriki kwa mara nyingine na tupo katika maandalizi, tutaanza safari ya kuelekea nchini Rwanda, lakini tunaenda morali ikiwa ipo chini sana kusema ukweli. Morali yetu iko chini, hatuna ile excitement ambayo tulikuwa nayo mara ya kwanza tunashiriki kwa sababu ya mambo yaliyotokea. Nadhani nyinyi ni mashuhuda, tumeshazungumza mara nyingi kwamba wenzetu hawakuweza kutekeleza yale ambayo walipaswa kuyatekeleza katika upande wa zawadi ya bingwa.
Sahihi.
Yaani mpaka dakika hii tunavyozungumza bado Singida Black Stars ambaye ni bingwa mtetezi wa mashindano hayo hajapokea hata shilingi moja ya zawadi yake ya ubingwa msimu uliopita.
Imagine tunaenda kwenye mashindano mwaka mwingine, lakini bingwa anaenda akiwa hajapata stahiki zake. Tulijaribu kuzungumza na waandaji wa mashindano mara kwa mara, kufanya mawasiliano, baadaye mawasiliano yanakuwa hayana majibu ya kutosheleza, hakuna uelekeo wowote. Mpaka hivi karibuni tulivyothibitisha kushiriki, tukakumbushia tena, ikawekwa tena ahadi nyingine, lakini bado hakujatokea utekelezaji. So tunaenda tukiwa tuko very down, very very down, lakini tunaheshimu sana mashindano haya kwa sababu ni platform nzuri kwa timu yetu. Mashabiki wetu wanatamani kuiona timu yao ikishiriki mashindano mbalimbali, lakini pia yasingenoga bila Singida kuwepo kama bingwa mtetezi. Singida bila kuwepo CECAFA msimu huu isingekuwa na msisimko, lakini bado kama timu hatuendi tukiwa na morali ile ambayo tungekuwa nayo kama kila kitu kingekuwa sawa.
Sawa sawa, sisi tukushukuru sana na tuwatakie maandalizi mema. Baadaye nafikiri tutakuwa karibu zaidi na Singida ili tufahamu hao wanaoshuka hapa Dar es Salaam ni kina nani.
Inshallah, si na kwa kujazia tu hapo, timu yetu itaondokea Singida kwenda Kigali, Rwanda, na tutapitia Geita, Katoro pale tutapita pita kidogo.
Katoro. Hiyo safari na mimi inabidi niifuatilie kwa ukubwa zaidi mitandaoni. Naweza mkapata chochote Singida.
Tuna jambo letu pale mpaka Bukombe kule, kwa hiyo watu wakae tayari, tunaweza tutawapa taarifa njema sana.
Sahi.
Huenda kuna usajili tukautangaza pale kwa kishindo katika uwanja pale Bukombe. Unajua kuna uwanja mpya pale. Ndugu zetu wale. Kwa hiyo tunaweza tukaweka kituo pale mapumziko kidogo, tukafanya jambo kubwa pale la kitaifa, then tukaendelea na safari. Kwa hiyo watu wakae karibu na Bongo FM, watapata taarifa nyeti kutoka Singida Black Stars kutokea Katoro mpaka Bukombe huko.
Sahi. Sawa sawa, niwatakie safari njema.
Haya, asante sana.
Sawa, huyo ni semaji la Singida Black Stars akiwa hapa ndani ya bao la asubuhi. Hussein Masanza, memsikia wasi na mashaka kwenye nini?
Wasiwasi wangu mimi bado upo Singida ijayo. Yaani kwenye kusajili mimi wala sina shida na Singida na sijawahi kuwa na shida nao. Mimi shida yangu ni kuiona timu yao itafika wapi msimu ujao.
Okay.
Yes, kwa sababu of course siwezi kuwadai taji la kombe la shirikisho barani Afrika, lakini angalau basi wafanye vizuri zaidi ya walivyofanya msimu uliopita, lakini kama haitoshi hata kwenye ligi, kwa sababu nikifanya hapa tathmini fupi tu ya namna ambavyo Singida imeperform kwa miaka miwili iliyopita kwenye ligi ya kuu Tanzania bara. Yes, hapa kuna kitu
Msimu 24-25 walimaliza na pointi 57.
24-25 wameweza na pointi 57, walifunga goli 45 wakaruhusu goli 26.
Lengo lako ni nini hasa kwa Singida?
Msimu wa 25-26 Singida wamefunga goli 47, wameruhusu goli 35.
Mashaka yako yako wapi? Sasa.
Sumene hapo msimu wa nyuma yake waliruhusu goli 26. Sasa hivi msimu ulioisha wameruhusu goli 35, wameweza na pointi 50.
35.
Kwa hiyo kiuhalisia performance imedrop kwenye timu.
Imedrop.
Okay.
Kwa hiyo mimi wasiwasi wangu hapa watakao kuja ku raise bar zaidi ya yes, ndio hicho nilichokimaanisha.
Kurudi kule na zaidi.
Maana nasema kwenye mashindano ya kimataifa mimi si wadai ubingwa wa kombe la shirikisho, ila wakafanye vizuri kuliko ilivyokuwa msimu uliopita, kwa sababu huko ndo unapoiboresha timu. Tumeona Yanga Simba wakistruggle kwa muda mrefu kwenye mashindano ya kimataifa. Leo hii itakuwa ni maajabu mimi nikisema eti nataka Singida lazima awe bingwa, haiwezekani. Lakini kiukweli ni timu ambayo inatakiwa ifanye vizuri kuliko ilivyofanya msimu uliopita kwenye ligi. Sitamani waishie nafasi ya 4 na wakiwa na pointi zile zile. Yani kwa mfano msimu wa mwaka juzi pointi 57, msimu ulioisha pointi 50. Which means msimu ujao amna, yani angalau Singida haijalishi atamaliza nafasi ya ngapi, lakini angalau pointi ziongezeke angalau kuanzia 60 kwenda juu, kwa sababu akifika kwenye 57 tena haitakuwa story, kwa sababu walishawahi kufika hivyo.
Sawa sawa.
Kwangu mimi kwenye usajili sijawahi kuwa na mashaka na Singida Black Stars.
Sawa, naenda kafanye mambo zafu. Mimi na swali kwenye hili ambalo amelizungumza Masanza hapa ndani ya bao la asubuhi wakati huu.
Na Masanza alikuwa akizungumza muda ambao tulikuwa tumewaambia hapa tunatoa 200,000. Kwa hiyo pesa tulishatoa wakati tunamsikiliza Hussein Masanza kutoka Singida Black Stars.
Singida Black Stars ni ngumu sana kutoa ubingwa wa ligi ya bara au hata shirikisho, ni ngumu sana lakini hata
Haiwezekani.
Shirikisho inawezekana.
Shirikisho ya
FA
EFA.
FA, na mimi nasemea shirikisho ile
ya kimataifa.
Hii yenyewe hapana.
ya CAF.
Hiyo ngumu.
Ehe, FA wanaweza wakakompiti kweli, wanaweza wakashinda.
Wacheza nusu fainali mwaka juzi.
Wamecheza finali.
Wacheza fainali.
Wacheza fainali na
Walishacheza finali.
Ehe.
Yanga.
Lakini mimi napenda licha ya mazonge yote yanayotokeaga, ila napenda lifestyle ya Singida. Singida wao washajijua kwamba sisi ni feeder club. Sisi sio klabu ambayo tumeingia kwenye ligi kwa ajili ya kucompete tushinde ubingwa, lakini sisi kuna engo yetu ambayo inaweza ikatupa maisha katika hii ligi au katika soka hili la Afrika.
Ubingwa.
Tusajili vizuri, tuwape wachezaji mikataba ambayo inailinda klabu.
Klabu.
Mwisho wa siku kuna timu zitakuja zitawataka wachezaji wetu, afu baadaye tunakuja tunawauza.
Kuuza.
Kina Arthur baada wameuzwa, Benjamin Tanimu ameuzwa, Selemani Mwalimu ameuzwa kwenda Wydad Casablanca.
Tanimu.
Sasa hivi anatajwa Mosi Nduwumwe. Lakini pale kuna talent kama kina Lamine Jarju ambao na wenyewe ni potential, muda wote au siku wote wanaweza wakaja wakauzwa. Kwa hiyo klabu nyingine wanatakiwa kuiga lifestyle ya Singida. Kutoa ubingwa ni ngumu. Basi tafuteni wachezaji wazuri, wapeni platform, wekeni mikataba ambayo inailinda club, alafu mwisho wa siku muwauze.
Na hapo nacho ni kuongezea, ndio maana
Sawa. Tajiri kapiga mwenyewe bwana. Tajiri kapiga mwenyewe. Hello? Baada ya kuwa hajapokea kama apiga mwenyewe. Vipi kwema?
Sema tu.
Bwana tumekutafuta hivi ukawa hujapokea simu lakini 200,000.
na manake hapo ukisema wewe timu yako inacheza mashindano ya kimataifa, hata wewe kupata wachezaji wazuri ni jambo jepesi. Kwa hiyo Singida wamejitengenezea mazingira ya kupata wachezaji wazuri lakini pia kwa bei nafuu, lakini pia wanaitengeneza status ya club.
Kwa bei nafuu.
Trust me, hawa Singida mnaona kucheza kwao kimataifa, si washindi ligi, lakini wana mikataba mizuri ya klabu kwenye matangazo, wana uwanja sasa hivi. Yaani ni timu ambayo unaiona imekuwa organized vizuri, inapiga hatua.
Iko well.
Kwa hivyo kwangu mimi sishangai Singida hata asiposhinda ubingwa, kwa sababu najua ubingwa wa Tanzania bara kushinda Singida kwa Yanga na Simba zilivyo ni ngumu.
Hata Azam tu hawezi.
Mosi Nduwumwe ametajwa kwamba ni ngumu kusalia Singidani msimu unaofuata. Mosi amekuja dirisha dogo na amewaka sana, amefanya vizuri na kadhalika na kadhalika. Unadhani ni maamuzi sahihi kwa Singida wao wenyewe, na unadhani biashara nzuri wakati huu ambao tunatazama ligi yetu pia ikitaka kutajwa zaidi? Pengine tunaweza tukabakisha mastaa wetu kwa nguvu na jitihada ili ligi yetu izidi kutajwa, ama tufanye tu kama pass by.
Mimi kwangu naona ni sahihi wao kumuuza Mosi, kwa sababu nakupa mfano, ni hawa Singida ndo walimleta Sowah hapa, si ndio? Ni hawa na hawa Singida kabla Sowah hajaja walikuwa wamemleta Elvis Rupia.
Na kwao walifunga.
Watu walishangaa kwa Elvis Rupia, alikuja akafanya vizuri, lakini Singida waka upgrade level wakamleta Sowah.
So.
Na Sowah naye kama mnakumbuka aliingia dirisha dogo na aliwaka naye kwenye ligi, ingawa tu hakuwa top scorer, lakini naye aliwasha moto.
Aliwaka.
Aliwaka, yeah.
Singida walipomwacha wameongeza baadhi ya wachezaji kwenye kikosi. Msimu huu tunavyozungumza, waliongeza wachezaji, mmoja wapo ni Mosi, naye amewaka. Kwa hiyo mimi Singida sina mashaka nao, kwa sababu wana kawaida ya kuacha wachezaji waondoke. Unamleta nani ili tumsahau aliondoka? Kwa mfano Mosi alivyokuja, nani alimzungumza Sowah Singida kwamba ni tatizo, yani ameondoka kuna pengo?
Na hata toka ameondoka haijawahi kusemekana kwamba kuna tena.
Haijawahi kuonekana yes kama ni pengo kwa Singida. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye mpira kuna vitu viwili ambavyo lazima tuviheshimu. Kuna maendeleo ya klabu na ya mchezaji. Trust me, Mosi Nduwumwe si mchezaji ambaye eti tu kwamba Singida itakuwa imetumiwa email tunamtaka Mosi. Timu zenyewe zimemfuata Mosi, tunahitaji huduma yako, mnanipa shingapi? Anaangalia na anachopewa Singida cha huku kikubwa, na ikishafika daraja hilo mchezaji ye mwenyewe yuko willing kuondoka, huwezi kufanya chochote.
Hata klabu dola 200,000 300,000 ni hela ndefu
Ni
Ni hela ndefu
kidogo.
hela nzuri eh.
sana sana sana, tena kwa mchezaji ambaye amecheza kwa muda mfupi, kwa sababu trust me, tupigie hesabu Singida wamemsajili Mosi kwa bei gani, mishahara na bonus walizomlipa ni kiasi gani? Kama mchezaji ukichukua tu kama Mosi, tangu ameingia Singida, mishahara, signing fee yake, mishahara na bonus alizolipwa havifiki milioni 100. Sasa mchezaji ukimuuza hapa si umepata faida? Yes. Kwa hiyo kwangu mimi Singida wamekuwa wakifanya biashara nzuri. Mimi kinachonivutia sio biashara tu, kinachonivutia ni timu inatengenezewa hadhi. Yaani Singida wamejichagulia eneo lao kwamba jamani, sisi timu yetu Kwenye ligi tunataka tufike hapa tupate nafasi ya kimataifa. So umeona hapa nimesema wameshuka hawajafikisha pointi walizomaliza nazo 24 25.
Mm.
Singida walifanya nini? Walipiga stop bonus, piga mishahara imepigwa kati.
Mm. Kata mishahara 40.
Mm.
Maana unaona timu ina standard imejisetia. Guys, si hatuwapi pressure mtupe ubingwa, lakini sisi tunataka hiki.
Mm.
Kwa hivyo kiuhalisia mimi kwangu kuuza wachezaji sio shida.
Sawa sawa.
Unaowaleta wanaleta hiyo thamani kwenye timu.
Florent Ibenge ni miongoni mwa wanaotajwa sana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, huku kwenye dirisha la usajili. Nao Azam FC wamempa rungu yeye mwenyewe binafsi achague anaowataka, ambao hawataki ama hawaoni wanaingia kwenye mfumo wa Azam kuutaka ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara na maeneo mengine kufanya vizuri ikiwemo kombe la shirikisho, basi waondoke.
Mm-hmm.
Sasa hapa unatajwa kuwa ni usajili uliofanywa na Florent Ibenge tangu awasili Azam FC na mapendekezo yake: Sadio Kanouté, Abel Abah, Kitambala Bora, Ngita Kamanga, Ben Zeitun, Issa Fofana, Barket Himid na Pape Diallo Dudu.
Mimi unajua kwa kocha kama Ibenge kusajili yeye kumpa rungu sio shida, kwa sababu ni mwalimu mzoefu, anajua anapopata wachezaji, lakini kuna changamoto.
Mm. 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 Mm.
Florent Ibenge nimeona wachezaji kwa mfano Ngita, sio kwa ubaya, kila wachezaji wanakosea, lakini kwa daraja la Azam wanakotaka kwenda wanatakiwa kuboresha timu yao mbali na hapo, kwa sababu mimi nitakupa mfano mechi ya Yanga na Azam ya mzunguko wa pili waliochezea Zanzibar ile ambao Azam alifungwa goli 2.
Mm. Mm.
Ngita alipata nafasi za kuifunga Yanga zaidi ya mara moja kabla hata Yanga hawajafunga hata goli moja. Alishindwa kuibeba timu.
Mm.
Kwa hadhi ya ile timu unatakiwa kuwa na wachezaji ambao wanaamua mechi. Yaani unavowatazama sasa hivi tunazungumza Mosi hapa, Mosi alikuwa anaamua mechi za Singida. Kwa hiyo hata wewe unaposajili wachezaji kama Florent Ibenge, mimi nilimuelewa kuna wachezaji aliwasajili wa muda mfupi kuifanya timu ipande level, alafu unawaondoa unaongeza wachezaji wengine ku upgrade level zaidi. Kwa wachezaji kama Sadio Kanouté, kwangu mimi ni mchezaji ambaye amekuja Azam, kuna kitu kweli ameongeza, lakini si mchezaji ambaye Azam atakaa naye kwa misimu mingi.
Mm.
Sio kwa sababu hajui boli, hapana, lakini ukimwangalia uko kwenye wakati gani Sadio Kanouté huyu so hayuko kwenye piki tena. Ni mchezaji ambaye alishafika kwenye piki yake, sasa hivi anaanza kwenda taratibu kushuka chini, na ndio maana mbele yake yeye mkongwe Himid Mao Mkami amekuwa akianza kwenye mechi ngumu kabisa za kimaamuzi, lakini kama haitoshi haya zaidi akiwa mzima anacheza, lakini kama haitoshi ukiwaangalia wachezaji kama kina James Akaminko wanacheza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiangalia leo hii kwenye kikosi chao mchezaji anayecheza eneo la kiungo Azam kama Sadio Kanouté, kama anapatikana replacement mwingine mchezaji mbadala, Kanouté hawezi kubaki. Jephte Kitambala Bola sina taarifa kuhusiana na saga yake, kama ni injury ndio zinamfanya Azam wamwache au ofa nzuri imekuja, lakini kama ungeniwekea Ngita na Jefte ningekwambia baki na Jephte Kitambala Bola. Lakini kama haitoshi, iangalie ile timu yote ilivyo. Azam licha ya kwamba wamemaliza nafasi ya tatu, ndio timu ya Kitanzania iliyokusanya pointi nyingi kwenye mashindano ya kimataifa msimu uliopita, kwenye msimu uliopita, lakini waangalie Azam timu yao bado ina mapengo kwenye baadhi ya maeneo. Mfano Azam wame struggle huu msimu ulioisha, kuna mechi fair kwanza kama force number 9.
Mm.
Maana yake hii timu ina uhitaji pale juu. Kuna yule mchezaji alimtoa Tunisia anaitwa nani, Barakate sijui.
Himdi.
Himid Barakat.
Barket yule, ile ni eneo ambalo wanatakiwa kuongeza nguvu. Kama Azam anataka kufika mbali, Idinado hatoshi. Lazima muongezee mtu ambaye atakuja kumchallenge Idinado. Huu upande aliokuwa anacheza Jibril Sila nao unatakiwa kuongezewa mtu. Ingawa kuna hizo tetesi za Kipre Junior anarudi, lakini Azam team collectively anatakiwa kuongeza watu. Na mimi watu ambao wanatakiwa kuongezeka pale sio watu kuja kuvumiliwa.
Sawa sawa.
Azam ameshapiga hatua. Azam sio mtoto mdogo. Ukimweka Azam na Singida, I would rather nimvumilie Singida kuliko Azam FC. Kwa hiyo Azam wanatakiwa wa push level to the maximum ya ubora na kiwango chao.
Mm.
Mwalimu Florent Ibenge msimu ujao akishindwa kumaliza nafasi ya pili, kwangu mimi itakuwa ni sio tu hatoshi, yani sijui tutakuwa tunamtetea vipi.
Mm. Utakuwa hatoshi.
Yaani labda kama hiyo nafasi ya pili Azam haikosi amedhulumiwa kwenye ligi. Yaani mechi zake amefanywa magumashi.
Au kuna ile namna umezidiwa alama moja, alama mbili.
At least. Lakini gap la alama ngapi sijui, alafu yani timu ishindwe kufikisha pointi iliyomaliza nazo msimu huu. Msimu ujao timu haijafunga goli nyingi. Hapana bwana.
Sawa sawa.
Ila unajua mimi nikiangalia Azam ni vile tu Azam haina pressure kubwa, lakini kama usajili wao wa msimu huu umefeli.
Exactly, sahihi.
Sajili za msimu za Azam zimefeli.
Zimefeli.
Sema haiongelewi sana kwa sababu hakuna pressure. Wewe angalia kwenye squad yao.
Ipo kimpango wao.
Ukiangalia kwenye squad ya Azam,
Kwa hiyo huenda Singida inaongelewa kuliko Azam.
Sahihi.
hiyo iko wazi.
Wewe umeona Singida walichokifanya?
Singida inazungumzwa.
Singida sio wamekata wenyewe wachezaji wa mishahara. Wewe Azam umesikia lini?
40%.
Usajili wa Azam yaani kwenye squad yao wanaoanza wengi wao ni waloko tangu msimu uliopita. Ukiingia kwenye safu ya ushambuliaji unamkuta striker Kitambala au Ngita ndo ambao wanaanza.
Wameingia msimu huu.
Lakini na hapo anaanza ni mmoja wao, Ngita au
Hapo ndo maana naelewa kwa nini
Na kuna
Kitambala.
Nado
muda hawapo wote.
Na kuna muda hawapo wote.
anataka milioni 400.
Ukija kwenye eneo la midfield
Hapa ndo naelewa kwa nini Nado anataka milioni 400. Anaona bado mnaweza mkaleta watu lakini yeye akawa bado anaibeba timu.
Anaibeba sana timu.
ukija kwenye eneo la midfield unamwona Himid Mao ndo ambaye anaanza.
Mkongwe.
Ni na penye yani ukija nilikuwa nasema Himid.
Na Adolf is back.